Mungu.
Keleun biikab maotiat neo nebo Jehova.
Haleluya! Nikaanza kujua kuhusu nabii wa Mungu that time.
Anai betunoton akobo maotikab Jehova.
Then nikaulizia
Akateb
wanaomba wapi, huwa wanafanya maombi wapi yao.
tam koyoen ano tuiyenywan.
So at that time in Bomet, they used to pray on a Sunday service in that stadium.
Kasaraton any en Bomet ko kitam koyoe tuyet nebo Jumambili stadium yoto.
Nilipoambiwa wanaomba hapo,
Kingemwowon kele yoe tuyet yuto
and then the following Sunday nikasema nitaenda kushiriki na hawa.
ko ki Jumambili nekirube. Ala awendi bakeyai tugul tuyet.
Haleluya!
Hallelujah.
Big up Chepnyoga, amache osibon komie.
Watu wa Chepnyogoo, nataka munifuate vizuri.
Nataka tu mnifuate vizuri.
Amache osibon komie.
So nikahudhuria mkutano. That was around April of 2010.
Ki arawetab 4 2010.
Nikaenda on that Sunday,
Awe Jumambili noto
tukaabudu na hawa.
ak keotishe kibagenge.
Mungu tu alinishika that day because the Holy Spirit touched me in that church that day.
Kinama Jehova betunoto. Kirutechon tamirmirietab Jehova betunoto.
Nilijipata nimeabudu Mungu kabisa.
Kianyorchigei aote Jehova mising.
Nilijipata nimelia
Kianyoru karire mising.
kwa kuabudu tu Mungu at that time.
Alosu kityo Jehova.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Ilosunot Jesu.
And then during that meeting, during that church service, they were announcing about the meeting that was coming to Nakuru.
En tuyonoto, en tuyonito, ko kibarasta akobo tuyet neo nekinyone Nakuru.
Kwamba kuna mkutano ya uvuvio Nakuru itakuja Mei.
Kole mi tuyet neo nekong'etien newendi Nakuru arawetab 5.
Niliposikia hivyo tu,
Kinakas kityo kounon.
baadaye wakaniamusha wakaniambia, karibu wageni wenye wako hapo, mnakaribishwa.
Kor kotachan kole toek chekomi kibagenge kobotech ketochok.
Wakati nimeongea hawa, niliwaambia hawa tu that same day ninakuwa member wenu kuanzia leo.
Kinang'alal ale kong'eten raini aeku membayandeng'wong.
So I became their member from that time.
Aeku membayandenywan kong'eten betunoto.
Tukajipanga na hawa tukaenda mpaka Nakuru in May.
Ak kechobake tugul kebe arawetab 5 Nakuru.
Hallelujah!
Hallelujah.
Nilipoenda hiyo mkutano, Mungu akanisaidia in that meeting.
Kinawe tuyonoto. Kotoreton Jehova en tuyonoto.
Tukaabudu na watu huko, tukamaliza mkutano tukarudi nyumbani.
Ak kilosu Jehova ak biik en yundo. Ak ketar tuyet ak keweke gaa.
Mungu hakunitembelea, hakuniponya in that meeting.
Masaban Jehova en tuyonoto.
Sikia tu vizuri ili ujue ya kwamba
Amache ikas komie asikuye ile
ni vizuri kungojea Bwana.
mie kigen Jehova.
So Mungu hakunitembelea, hakuniponya
Marutechon Kiptayat kosobon.
in that first meeting.
En tuyet nekitai.
Then there was another meeting which was on August 2010 again.
Ko kimi tuyet arawetab 8 kora kenyinoto nekikiyoe en Kisumu.
Ilifanyika Kisumu. Nikapata safari nikaenda tena Kisumu.
Achoboke ak awe Kisumu.
In that meeting we worshiped, tukafurahia Bwana, nikarudi nyumbani.
En tuyonoto kilosu Jehova ak keboiboenchi Kiptayat. Aweke gaa.
Sikupata uponyaji.
Manyoru kosobet.
Hallelujah.
Hallelujah.
Then there was another meeting in November
Ko kimi kora tuyet age arawetab 11 kenyinoto kora.
2010. At that time, wapendwa, Mungu alikuwa anatupenda because kulikuwa na mikutano mingi in one year.
Kichomech Jehova amun kimi tuyosiek chechang en kenyit agenge.
Siku hizi ni moja tu, askofu, in one year.
Betusiechu ko agenge en kenyit.
So in November tukarudi Nakuru again
En arawetab 11 kewektegei Nakuru 2010.
2010. Now that time nilimwambia Mungu, Mungu, ninahitaji uponyaji wako.
En yuton any kialenchi Jehova, Jehova, amokchinigei kosobeng'ung.
Mungu nisaidie leo kwa hii mkutano.
Toreton raini en tuyoni.
Nikaingia kwa maombi ya siku 3.
Akochut saetab betusiek 3.
Haleluya.
Hallelujah.
Tulipoenda Friday, mimi nikasema nitaomba Mungu nikifunga
Kingebe en kastab 5 ale asae ak arukutigei.
mpaka Mungu anitembelee in this meeting.
Kot korutechon Jehova en tuyoni.
So Friday, Saturday, there was no difference.
Kastab 5, Jumamos ko kimokomi kiy.
Sunday, hallelujah, Sunday, in that meeting of November 2010, the mightiest prophets of the Lord came to the field
Jumambili any. Hallelujah. Jumambili. Tuyonoto ko arawetab 11 2010. Kobwa maotik cheechen chebo Jehova kiwanja.
na akaanza kuombea wagonjwa.
Akonam kosochi chemiondos.
Akasema, ninaombea viwete waamuke, ninawaombea vipofu waone, ninawaombea wale viziwi wasikie, Ikafika wakati waka mention, they mention about heart condition.
Akole asochini saramonik kong'etyo. Chekoriotin koseita. Asochini chemi ng'ony. Akoit kasarta nekimwa
Saa hiyo nilikuwa na imani.